إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. ومن التقوى اتباع صراط الله المستقيم. Katika uchaji ni kuifuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka. Fa innahu alislamu, kwa sababu huo ndio Uislamu. Fa innahu huwa alhaq, kwa sababu hiyo ndiyo haki. Wa madha ba'da alhaqi illa ad-dalal, na hakuna baada ya haki isipokuwa ni upotevu. Wa dhiddu alislami huwa ittiba'u alhawa, kinyume cha Uislamu ni kufuata matamanio. Na hivi ndio ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameita mila zote ndani ya Qur'an, Uyahudi, Unasara na nyinginezo katika milal, kwamba ni matamanio. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bih la'allakum tattaqun. Na hii njia yangu, wa anna hadha sirati, na hakika hii njia yangu, adhafahu Allah subhanahu wa ta'ala ila nafsihi, na hakika hii njia yangu mustaqiman, hali yake imenyooka, fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo, wala tattabi'u subula, wala msiyafuate majia yaliyokuwa mengi, wala msifuate majia yaliyokuwa mengi. Pembezoni mwa njia iliyonyooka kuna njia zilizokuwa nyingi, itakuwa ni sababu ya kukupotezeni nyinyi kuiacha njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi, Hilo ndio ambalo Allah nakuhusieni, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa ni wachaji. Kwa hiyo hili ni katika taqwa, huu ni katika uchaji, kuifuata njia ya Allah iliyonyoka, ambao ndio Uislamu, ambayo ndiyo haki. Kwa hili akapigia mfano Mtume sallallahu alayhi wasallama fima rawahu Ahmad rahimahullahu ta'ala fi musnadihi an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, alhadith as-sahih: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا مستقيما وقال هذا سبيل الله. Alituchorea sisi Mtume wa Allah, sala na salamu ziwe juu yake, mchoro mmoja ulionyooka, akasema hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadha sabilullah. Thumma khatta an yaminihi wa an shimalihi khututan, kisha akachora kuliani kwake na kushotoni kwake michoro mingi. Waqala hadhihi subulu, akasema hizi ni njia nyingi. Wa ala kulli sabilin minhu shaitan, katika kila njia moja kuna shaitani yad'u ilayhi, anawalingania watu katika njia hiyo. Yad'u ila madha? Yad'u ila hawa, analingania katika matamanio ambazo njia zake ni nyingi, lakini haqu wa huwa alislam wa huwa siratu llahi almatin wa huwa siratu llahi almustaqim, njia yake ni moja tena almustaqim, ni njia ambayo iliyokuwa imenyoka. Kwa kila mmoja inamwajibikia kuifahamu njia hii, akaisoma njia hii, akaielewa njia hii na akaifuata njia hii ambayo ndiyo haki, ambayo ndiyo Uislamu, asije akakumbwa na kinyume chake ambayo ni matamanio yakamtoa katika njia hii ikampeleka katika njia zilizokuwa nyingi ambazo wamesimama shaitani na wafuasi wake wanawalingania watu katika njia hizo. Na ndiyo maana jaa fi al-athar an Abi Aliyah ar-Riyahi rahimahullahu ta'ala, katika athar imekuja kutoka kwa Abu Aliya akiwaambia wanafunzi wake, ta'allamu al-islama fa idha ta'allamtumuhu fala targhabu anhu, jifundisheni Uislamu, mkishajifunza Uislamu musiuchukie, yani musiuache. Kule kutokufuata Uislamu kama ulivyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupokelewa na maswahaba kutoka kwake, na watu wakashindwa kufuata kama ulivyokuja, huko ni kuichukia Uislamu, huko ni kuuacha Uislamu. Hata adai mwenye kudai kwamba yeye ameushika na anaufuata Uislamu. Fa idha ta'allamtumuhu fala targhabu anhu, mukishajifunza Uislamu basi musiuchukie. Wa alaikum bisirati almustaqimi fa innahu alislam, najilazimisheni na njia iliyonyooka, hakika huo ndio Uislamu. Wala tahrifu alislama yamnatan wa shimala, wala musiukwepe Uislamu mukenda kuliani na kushotoni. Wa alaikum bisunnati nabiyikum wama kana alayhi sahaba, najilazimisheni na sunna za mwenendo wenu na sunna za mtume wenu na yale ambayo waliokuwa nayo juu yake masahaba. Wa iyyakum wa hadhihi alahwa allati tulqi baina an-nasi al-a'daa wal-baghdha, na tahdharini na haya matamanio ambayo yanaingiza na kuwatupia watu uadui pamoja na chuki. Maneno ya Abul Aliya rahimahullahu ta'ala yamefasiri nini siratul mustaqim ambayo ndio Uislamu. Kipi kinawajibika kwa hao wanaodai kwamba wapo katika mwenendo huo, na kipi watahadhari nacho? Katika la kutahadhari ni kufuata matamanio, kwa sababu yanaingiza uadui baina ya watu na chuki baina yao. Ikiwa yule ambaye hakufuata njia hii, basi atamchukia yule aliyemfata, yule aliyefuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyeufuata Uislamu kama ulivyo, atamuona ni adui wake, kwa sababu anakwenda kinyume na matamanio yake. Na jambo la kufuata matamanio Limesemwa vibaya na kulaumiwa katika Qur'an kufuata matamanio, kwa maana ya matamanio ambayo yanakwenda kinyume na haki, ambao ni upotevu wa shaitani, kwa sababu shaitani yaduru baina nnas, anazunguka kwa watu, anaangalia wapi apite, hana anapopita isipokuwa anaangalia katika hawa nafsi, matamanio yanayopendwa na nafsi. Nafsi inapenda kitu gani? Hapo ndiyo shetani anaingia kwa mwanadamu na anamfisidi mwanadamu. Swala la kufuata matamanio Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza mpaka mitume wake. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nas bil haqq wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Ewe Daud alayhi salam, hakika sisi tumekufanya wewe ni khalifa katika ardhi. Inna ja'alnaka khalifatan fil ard, sisi tumekufanya wewe kuwa ni khalifa katika ardhi. Fahkum baina an-nasi bil haqq, hukumu, kuwahukumu watu kwa haki. Wala tattabi'il hawa, usifate matamanio. Fayudhillaka an sabilillah, yatakupoteza, itakuwa ni sababu ya kukupoteza kuacha njia ya Allah. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika wote wale ambao wanapotea wanaiacha njia ya Allah, lahum adhabun shadidun, wako nayo adhabu iliyokuwa kali. Bima nasu yauma alhisab, kwa kule kusahau kwao siku ya hisabu. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi alipoifasiri aya hii akasema, hadhihi wasiyatullah liwulati al-umur, huu ni wasia wa Allah. Allah anawahusia wale waliokuwa watawala, an yahkumu baina an-nasi bilhaq, kwamba wahukumu watu kwa kutumia haki. Almunazzali min indihi subhana tabaraka wa taala, haki ambayo imeteremshwa kwake yeye kutoka kwake yeye Allah aliyekuwa na baraka, Allah aliyekuwa juu. Wala ya'dilu anhu, wala wasikwepe haki. Wakad tawaada Allahu ta'ala man dhalla an sabilihi, Allah amewaonya na kuwakemea wale ambao watapotea wakaacha njia yake. Watanasa yauma alhisab, wakaisahau siku ya hisab. Bilwaidi alakidi waladhabi shadid, kwa kuwaonya na adhabu iliyokuwa kali na maonyo yaliyokuwa makali. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika wote wale ambao wanapotea wakaiacha njia ya Allah, lahum adhabun shadid, wako nayo adhabu iliyokuwa kali. Bima nasu yauma alhisab, kwa kule walikosahau wao kuisahau siku ya hisabu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amemzungumzia Daudi peke yake, na sisi tunafahamu kwamba al-anbiya alayhimu salatu wassalam ma'sumun, wamekingwa kufanya makosa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuhusia Daud, lakini alibratu biumumi almaani la bikhususi man yukhatab. Kinachoangaliwa ni biumumi almaani, ni kuenea yale maana, sio kuhusishwa nani anayeambiwa. Daudi hafanyi makosa. Kosa ambalo linatokezea kwa mtume ni mafunzo kwa wafuasi wake. Kwa hiyo maana ndiyo inayoangaliwa. Watu wakihukumu mambo wahukumu kwa uadilifu, wasifuate matamanio ya nafsi zao, kwa sababu yule atakayefuata matamanio huyo amepotea, ameiacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuiacha njia ya Allah hakuna bahati mbaya, bali lahum adhabun shadidun, kuna adhabu ambayo iliyokuwa kali. Hilo sasa linamfanya kila mmoja awe makini, aweze kuijua njia ya Allah, aijue haki, aujue Uislamu. Na haukuwa Uislamu isipokuwa ni ule ambao aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakaupokea masahaba, wakaushika wao, na wao wakaueneza kwa watu, hakuna walichoficha isipokuwa chochote ambacho wao walikijua walikuwa wakiwafundisha watu. Kila mmoja hili linamwajibikia au ujue Uislamu ule aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Uislamu huo ambao Allah subhanahu wa ta'ala akaukamilisha. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yardah, ala thanai wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, Uislamu haukuja wala kubainishwa isipokuwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na haukuwekwa wazi isipokuwa kutumia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana masahaba walipomuomba wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam awahusie katika yale aliyohusia, jumla ya wasia wake ilikuwa ni kushikamana na mwenendo wake. Akawaambia, usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni na kumcha Allah na kusikia na kutii. Wa in wulla alaykum abidun, hata kwamba patatawalishwa kwenu nyinyi mtumwa. Wa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Huu ni mkusanyiko wa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wenu kushikamana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Uchikueni au shikeni kwa meno ya magego na tahadharini na mambo yazushwayo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila lenye kuzushwa ni uzushi. Ndio Abul Ali Ar-Riyahi rahimahullahu ta'ala akawaambia wanafunzi wake, wa alaykum bisunnati nabiyikum wama kana alayhi sahaba, na yale ambayo juu yake waliokuwa nayo masahaba. Wa hadhihi hiya da'watu salafiyya, hii ndiyo da'wa salafia. Kama mtu haijui kitabu cha Allah, sunna ya Mtume kwa mwenendo wa masahaba wa Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake. Hili walilifahamu wale wafuasi wao waliowafuata masahaba, na wao wakiwahusia wale waliokuja wakati wao wako hai na masahaba tayari wameshaondoka. Lakini wasio na akili na watu wenye kufuata matamanio hawaoni kwamba mwenendo wa masahaba ndiyo mwenendo uliokuwa sawa utakaowaongoza wao katika njia iliyonyooka katika kukifahamu kitabu cha Allah na kuifahamu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zama zimekwenda baada ya kuondoka masahaba na wanafunzi wao na wale waliokuja baada ya wanafunzi wao, mpaka zikaja katika zama za maimam waliokuwa kubwa, kina al-Imam Shafi'i, kabla yake al-Imam Malik, kabla yake al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ahmad rahimahumullah ta'ala ajma'in, kadhalika al-Imam al-Auza'i na wengineo. Wote hawa wakiwahusia watu kushika mwenendo wa masahaba, na hii ndiyo dawa na ulinganizi wa wema waliotangulia. Lakini matamanio yanapoingia katika moyo wa mja siku zote yanafisidi. Alhawa idha dakhala fi alilmi akhrajahu min alilmi ila albid'a, matamanio yakiingia katika ilmu yanamtoa mtu katika ilmu, yanampeleka katika bid'a. Fasara sahibuhu min jumlati almubtadi'a, anakuwa yule ambaye sasa mwenye kufuata matamanio yake ni miongoni mwa ujumla wa wale waliokuwa wazushi. Kadhalika idha dakhala fi alhukmi, vile vile matamanio yanapoingia katika hukmu yanamtoa yule ambaye amekaa katika hukmu, yanampeleka katika kufanya dhulma, na anakuwa ni katika jumla ya wale wenye kufanya dhulma. Na vile vile idha dakhala fi zuhud, Yanapoingia katika zuhud, yanamtoa mwenye zuhud, yanampeleka katika jambo la kujiona na kujionyesha kwa watu kwa kile alichokuwa nacho katika bid'a, na kisia katika hayo, katika mingineyo, katika mambo ya khairi. Siku ambazo tunaishi sisi, tunawakuta wale ambao nafsi zao zimetawaliwa na matamanio ya nafsi yao. Chochote ambacho hakiendani na matamanio ya nafsi yao hawatoacha kuinua vichwa vyao, hawatoacha kuinua vichwa vyao, wakafunua midomo yao kukitoa kile ambacho kimefichwa ndani ya nyoyo zao, katika kuichukia haki, kuisema vibaya haki na kuwasema vibaya wale waliokuwa juu ya haki. Na hii ni alama ya watu wa bid'a. Kwa hiyo usione ajabu leo kusimama mtu akawa anamzungumza vibaya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika mwanafunzi wake Al-Imam Ibn Qayyim, japo kwamba huwakuti mara nyingi kuwazungumza vibaya wanafunzi wake wengine, akiwemo Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, yeye ni katika jumla ya wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Pengine watasema wajua huyu ana ushafishafi fulani, ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana. Kitu gani kinachowafanya wawazungumze vibaya? Kwa sababu ya matamanio yaliyowatawala, kuzitawala nafsi zao. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wala isiwapelekee kuwachukia watu, kutokufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu, hilo ni jambo lenye kukurubisha zaidi katika uchaji. Yale aliyosimama nayo na njia aliyokuwa nayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah haikuwa isipokuwa ni da'wa salafia, manhaju salafi, manhaju al-anbiya, njia ya mitume alayhi salatu wassalam. Hebu anayemkosoa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amkosoe kwenye vitabu vyake, amkosoe al-Imam Ibn Qayyim kwenye vitabu vyake, amkosoe Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwenye vitabu vyake, atoe makosa yale ambayo yanampeleka katika upotevu, yakamtoa Ibn Taymiyyah au Ibn Qayyim au al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab katika duara la Uislamu na kumpeleka katika upotevu na kumpeleka katika kufuata matamanio. Hakuna isipokuwa ni matusi na maneno ya kejeli na maneno ya dharau, ambayo maneno hayo yanapingana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo tumeisoma. Nazungumza nukta hii kwa sababu ya vijitabu ambavyo vimegawanywa gawanywa. Vijana wamekuwa wanapiga kelele kama hatuna mwongozo katika hili. Wangapi wamesimama katika kuwazungumza watu waliosimama katika haki? Hakuzungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale ambao walikuwa wakikaa mbele ya Mtume ambao ni munafiqun, wakimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba vibaya. Wa idha qila lahum, wakiambiwa wao aminu kama amana nnas, aminini kama walivyoamini watu. Qalu anu'minu kama amana as-sufahau, wasema sisi tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Annasu fi hadhihi al-aya hum as-sahaba, watu katika aya hii ni masahaba. Munafiqun wanasema anu'minu kama amana as-sufaha, tuamini sisi kama walivyoamini wapumbavu. Hivi masahaba ni wapumbavu? Hasa haionekani ni kioja leo kusimama mtu akawazungumza ulamaul haq, wale ambao wamesimama katika kupigania dini hii na kuwabainishia watu haki na kuwaekea watu wakaifahamu njia ya upotevu, isipokuwa mtu huyo ni mpotevu. Mfano wake ana mfano wa hawa waliozungumzwa katika Qur'an. Hebu kosa la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kitu gani? Kuwazungumza Manasara, kuwazungumza Mayahudi, kuwazungumza Jahamia, Maturudia, Arrafidha na wengineo katika makundi mapotevu. Akaandika kuibainisha aqidatu salaf katika vitabu vyake. Hebu toeni kosa lake kwenye vitabu vyake ambayo yanakwenda kinyume na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa nayo masahaba, kadhalika wanafunzi wake. Hakuna hili, yaliyobakia ni porojo, hasara kwa yule ambaye asiyekaa kitako akasoma dini yake, akafahamu itikadi yake, akakifahamu kitabu chake, akaifahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuto kuyajua haya ikampelekea kuuchukia Uislamu, na wasia wa al-Imam Abul Ali Ar-Riyahi umeshatangulia mwanzo wa khutba. Kwa hiyo enyi waja wa Allah, wajibu wetu sisi kuisoma dini hii. Tukishaisoma tukakizungumza na kukibainisha na kukilingania kile tunachokijua na kubainisha kila upotevu wa mpotevu na katika kile alichopotea na kuwatahadharisha watu katika hilo. Lakini yule ambaye akaona kwamba njia ya haki yeye haimfai akafuata njia za pembeni, huyu amejipeleka katika maangamio mwenyewe. Lakini mlango wa nasaha kwake yeye haujafungwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.